Anapoguswa Dangote si jambo dogo. Dangote anazalisha tani milioni 3. Installed capacity, uwezo wa viwanda vyote vya Tanzania vingefanya kazi ni tani milioni 8.7. Soko la Tanzania ni tani milioni 4.3. Kwa hiyo Dangote anazalisha kiasi kikubwa ukilinganisha na installed capacity na uwezo wa nchi nzima. Kwa hiyo Dangote si wa kupuuza. Dangote ni game changer, amebadilisha mchezo, si wa mtu wa kupuuza. Sasa lakini mimi nimezungumza na Dangote kupitia kwa katibu mkuu wa viwanda, Dr. Meru. Dr. Meru ni daktari wa viwanda. Amemuita mkurugenzi mtendaji, karatasi yake hii hapa. Anachosema ni tatizo la kiufundi. Tukamuuliza vipi mtoto mpendwa anakuwa na tatizo? Akasema ndio kitu cha kawaida, kiwanda kipya ambacho hakijamaliza miaka 2 ni jambo la kawaida kufunga mitambo ikiwa na kasoro, na akasema itarekebishwa katika kipindi kifupi kisichozidi wiki 2. Kwa hiyo ndiyo hiyo inayosemwa. Sasa vizuri umezungumza la ubora wa makaa ya mawe. Taasisi yenye uwezo wa kudhibitisha ubora wa makaa ya mawe ni TIRDO. Mimi nimekwenda TIRDO kabla sijawa hata naibu waziri wa nishati. TIRDO wanakuthibitishia kwamba makaa ya mawe ya Tanzania ni mazuri kuliko hata yanayotoka nje. Lakini nilizungumza swala la bei. Mimi nilipoingia wizara hii nilihakikisha makaa ya mawe yanakuwa na bei nzuri. Tanco iko chini ya wizara hii. Mimi ndio waziri mwenye dhamana. Tanco ni kampuni tanzu na kampuni ya NDC ambayo naisimamia mimi. Kwa hiyo tulilazimika kushusha bei kushindana na Afrika ya Kusini, kushindana na supply nyingine. Sasa bei za leo South Africa wanauza dola 83 kwa tani. Gharama ya kusafirisha ni kati ya dola 20 mpaka 35. Sasa ukijumlisha unakuta the highest you'll be charged ni karibu dola 118 kwa tani mkaa wa mawe. Mimi sasa hivi nauza dola 39. Nasafirisha kwa dola, usafirishe kwa dola 60, dola 100 haifiki. Ndio maana nasema kama ni bei tuko at par. Na nitahakikisha, na sasa hivi ninapozungumza mkurugenzi mwenyekiti wa bodi ya NDC Dr. Nyantai ambaye na yenyewe ni daktari wa viwanda yuko Ngaka. Tunakwenda kuangalia mnyororo mzima kuondoa eneo lolote linaweza kuleta kasoro kusudi mkaa wa mawe ufike pale. Nitakachofanya mimi nakwenda kuwauliza wasafirishaji wanapewa shilingi ngapi na yule anayenunua. Kama anawapa dola 60 na ananunua kwa 39, huyu mtu anapata kwa bei ya dola chini ya dola 100. Lakini hata angekuwa expensive, hata mkaa wa Ngaka ungekuwa expensive by $20, mimi ningeunga mkono makaa ya mawe ya Tanzania, na hilo siombi msamaha kwa mtu yote. Tunataka kuhakikisha shughuli yoyote inatengeneza ajira hapa. Wakichukua tani 36,000 hizi wanazoagiza toka South Africa, kutoka Ngaka, mchimba makaa ya mawe anapata, mama ntilie anapata. Unahitaji malori 1000 kusomba tani 36,000. Madereva 1000 wanapata, mataniboi 1000 wanapata, wauza matairi wanapata. Tumetumwa ajira. Nimetumwa kutengeneza ajira 40% ifikapo 2020. Makaa ya mawe yakinunuliwa kutoka nje wakati mimi ninayo, nitatoa wapi 40%? 40% itatoka kwenye kuchimba, kwenye kusafirisha, na mama ntilie anashiriki kwenye uchumi wa viwanda. Ndiyo uchumi wa viwanda. Kwa hiyo hapa mimi sioni tatizo. Lakini mimi simzungumzii Dangote tu kwa sababu ni mtoto mgeni. Iko Lucky Cement, iko Twiga Cement, iko Nyati Cement, iko Mamba Cement, iko Sungura Cement, iko Twiga Cement, iko Tembo Cement. Nitahakikisha industry inashamiri. Kwa hiyo kama kuna tatizo tutalishughulikia. Watu wasipigie debe ngoma hii. Ngoma hii inampiga debe mwenyewe ni mimi, wasiniingilie. Zilizomo kwenye nani, kwenye gesi na nishati inayotokana na dizeli, ni kipi kina calorific value kubwa na ni kipi ni rahisi? Wanijibu maswali hayo, wanaingia kwenye ngoma wasioijua. Kwa hiyo hakuna tatizo. Na kimsingi napenda nikiri, labda nilizembea, simpi mtu nafasi, nalishughulikia mwenyewe. Hakuna tatizo la msingi. Wawekezaji waje, na mimi ndio waziri ninayewajibika na wepesi wa kufanya shughuli. Mwenye matatizo aje anione mimi. Mambo ya ndani usiyapeleke bombani, uje hapa. Mimi ndo waziri ambaye nimepewa kazi ya ease of doing business.
Muda ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya kila mwanadamu. Najua foleni za ufanyaji malipo ya ada za shule zinakuchosha. Mfumo wa kisasa wa Ada Lipa unailetea idara ya elimu uwezo wa kupokea malipo moja kwa moja kutoka kwenye simu ya mkononi. Lipa ada popote ulipo. Foleni sasa basi. Tupigie simu kupitia 0754 869 302 kuunganisha shule yako sasa.